Very awesome. A wonderful time, another time, another day, another episode. Karibu sana guys. Wacha kwanza nichukue kapozi ya maji, si ndio? Yoshiko. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Of course, I am a boy Dan and welcome to BIGY TV. Na kama huja subscribe, subscribe. Watu wengi waliniambia ati nasahau kuambia watu wa subscribe. Ndo mnasahau kusubscribe. So nimewambia leo mapema. So guys, nimekuja into this video. We want to dig down. Sawa sawa, to dig down pale hivyo tujue. By the way, mimi huyu story ya Kevo na Junior about Illuminati thing. Me, I don't think ina, ni. I don't think hawa watu ni ritualist. Unajua kuna tofauti ya ritualist na Illuminati kama sijakosea. Because what we know, a Illuminati guy, Hawa watu wako na do. Hawa ma brotherhood wako na pesa. Mimi nashangaa Kevo anashikwa jana kwa single room ama sijui ni dabu. Eh? Tena kwa kiketi ingine inakaa sijui kama hii yangu yenye ilinunuliwa 300. Ati na mtu anasema is a Illuminati guy, is a brotherhood. No, me I think, in my opinion, mi naona Kevo, story ya Kevo na Junior, hawa watu ni ritualist because until now we know that Kevo amekunywa damu mob sana za watu. Ametoa watu wengi sana sacrifice akikunywa damu zao, si ndio? Na kama ametoa hivyo, ni jamaa ilifaa tuna expect atashikwa kwa kimansionette, kwa yani jamaa anaishi a luxury life, kitu mambo ya madoo. Ama unaonaje mtu wangu? Unajua kuna watu nao wanapenda tu nini bana. Waliniambia sijui niache kuongelea hizi story. Kama Senior Dave mwenyewe ana subscribe because I'm doing a good thing. Who are you? So guys, tunapiganga hizi ma update so that wewe unaweza kimbia pale kwa comment section useme how do you think. Wajua comment section zetu na sisi kufuatilia hizi story huwa ina mekao, inasaidia sana kina Senior Dave na hawa na pastor what they will deal with. Do you think they supposed to deal with Illuminati thing or ritualist? Kwa sababu hebu tuambie hapo kwa comment section, huyu Kevo na Junior, wewe unadhani ni Illuminati? Hata kama ni agents, they supposed to have money, they supposed to live a good life, not just telling us I'm Illuminati. Me, I think wanatumianga hiyo neno Illuminati ku cover something, but these guys, they work for a ritualist. Ritualist unajua ni vitu fulani hivi ya kiuchawi uchawi tu. We ni kama tu mchawi tu, yani hakuna kitu inakusaidia because ushaona mchawi ameendesha gari? Have you ever seen? Tuambiane ukweli. Ama ushaiona mchawi ati ameishi? Hatumeenda kwa nyumba, kwa kimansion anakuambia toa viatu kuja nyuma nyuma usichafue kapeti yangu, kuja nyuma nyuma hii tiles na uchunga usianguke, kuja nyuma nyuma. Ushaiona? Ama usikie mchawi anakuambia I will come by saa 9 tupatane pale kwa stage na kukujia ukiona gari fulani hivi Harrier ama ki Mercedes Benz, Ama ukiona ki Bugatti hivi, hiyo ni yangu. Ukuje ndani tu wapi? Anakuambia tu kuja kwa kichaka, kuja kwa mto, sijui wapi. They don't have even a good house. That is wachawi, na wachawi ndio wanafanya this thing inaitwa ritualist, si ndio? Yani uganga uganga hivi. So I think na Kevo wanafanya something like that so that hata iwasaidii. So mimi nimekuja kwa hii video ili tujaribu kuonyesha, kuambia pastor what he's dealing with. Aache kudeal na mambo na Illuminati, adeal na ritualist. Sasa hawa watu ni wachawi. Maybe ukifuatilia vizuri utapata they heritate it, ni watu walirithi, unaona, walirithishwa hiyo uchawi yenye. So they don't do it wakijua, wanaifanya maybe kwa kutokujua, wanajipata tu wakifanya. Because story ya jana yenye niliona Kevo alipatwa man, mimi ilinistua. Jamaa ametoka kukula watu tatu, tena sijui alikuwa anataka kula wanne, damu na anoni. Hii kwani anakula hizi ng'ombe za madesert zenye hazina healthy. Sorry to say that man. Eh? Kwani anakula hizo vitu? Kwa sababu Mimi nilitarajia ni watu wana nini by the way. Make sure guys, nisiongee sana. Nimesema nitakuwa naongea nikikumbusha mtu aje subscribe to this channel manze. Subscribe, subscribe, subscribe. Tafadhali subscribe manze. Ni bure imagine, haikucost anything, even a cent haikucost. Eh? Una subscribe tu pale, una like, alafu una comment to the video, alafu una share. Unaweza share Facebook, unaweza share WhatsApp status, unaweza share anywhere. Yani share the video. Alafu ukipata tu best yako amekaa hivi anadandia ka wifi mahali, unachukua simu yake alafu unafanya nini? Una subscribe na usimwambie, sawa? Alafu una comment na una like. Unasema hapo ni Nancy nimekuletea subscriber. Una comment na sijue, sawa sawa. Hii hata siwezi like ajue, aione. Sawa. So make sure manze mnanipush, mnanisupport, mnanishikilia guys. Mimi tu nikipata mtu wa kunishika, nikipata mtu wa kunishika mkono, walai ndafika pale juu. Walai ndafika pale juu. Nikipata tu msee anaweza nishika tu mkono fiti, nikipata tu sister anaweza nishika tu mkono fiti, walai mimi nitafika tu pale juu. Ndafika tu pale juu manze, by God grace, si ndio? Mnisupport tu wasee. Wasee nikipata mtu atanisupport ndafika. Kwa kaa Willy Paul bwana. Anyway guys, in the meantime, thank you for watching this video until here. Kama una watching video hadi mwisho manze. Hey, mimi ndabambika tu nikijua 1 2 3 4 5 wanaochingi video zangu hadi mwisho. Fulani na fulani na fulani wanaochingi mpaka tu inakatika na wanasema mbona Dani asiongeze ifike hata 20 minutes? Mbona Dani asitulete story hii na hii? Manze, itakuwa poa tu sana. Alafu hata hapo kwa comment section badala ya kunipiga piga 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 piga. Usinipige vita sana, eh? Usinipige vita. Sawa. Anyway guys, in the meantime, I love you so much guys. Thank you for being my fans, thank you for being my subscriber, thank you for being my family, and thank you for being a team BIGY TV show, and thank you for loving Dan. Nawapenda tu sana guys. Until the next time, see you. Chaka. Acha niende udaku ingine, si ndio? Mbio mbio. Kaudaku.